Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usifanye neno lolote kwa mashindano. Usifanye neno lolote lile kwa mashindano. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wafilipi 2:3, Wafilipi 2:3. Wafilipi 2:3 anasema msitende neno lolote lile kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, na kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora zaidi kuliko nafsi yake. Narudia tena Wafilipi 2:3 anasema msitende neno lolote lile, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora zaidi kuliko nafsi yake, kuliko nafsi yake. Kuna watu ambao wanafanya mambo yao kwa kushindana, na mtu anayeshindana anataka kuonekana kwamba yeye ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Tunajua kuna habari ya michezo, kuna riadha, kuna mpira, na watu wanashindana, lakini lengo la kushindana ni kutafuta nani ni mzuri zaidi, nani ni mzuri zaidi. Atakayeshinda ataonekana kwamba ni mzuri zaidi. Lakini tunapokuja kwenye mambo ya kiroho, Mungu anasema kwamba tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, na kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Kwa tunapokuja kwenye mambo ya kiroho ni tofauti na mashindano mengine ambayo yanafanyika katika dunia. Watu wanashindana kwenye mpira. Atakayeshinda anaonekana kwamba ni mzuri zaidi. Lakini maandiko yanasema kwamba kila mmoja mhesabu mwenzio kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Kuliko nafsi yake. Sasa haya tunazungumzia kwenye mambo ya kiroho, achana na mambo ya mengine. Kwa mambo ya kiroho ni tofauti na mambo haya ya duniani, mashindano haya duniani ambayo tunashindana kutafuta yupi ni mzuri zaidi. Lakini Mungu anatutaka sisi katika ufalme wake tumuone kila mtu. Kumbuka kwamba maandiko yamesema kwamba kila mtu, kila mtu, kila mtu. Sasa ninapozungumzia kila mtu, inazungumzia kila mtu. Kwamba sio baadhi ya watu, kila mtu na mhesabu kila mtu na mhesabu mwenzio kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Sio baadhi ya watu, kila mtu. Kila mtu. Yaani pigia mstari, kila mtu na mhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Kwa Mungu hataki tufanye neno lolote kwa kushindana. Mungu hataki tujione kwamba sisi ni wazuri zaidi kuliko watu wengine. Yoyote anayeshindana anataka kuonekana kwamba yeye ni mzuri kuliko watu wengine. Yoyote anayeshindana anataka kujiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine. Kuliko watu wengine. Na mtu kama huyu, na watu kama hawa ambao wanafanya kwa kushindana, maanake ndani yao kiburi kipo. Na kiburi kimeendelea kuwatafuna watu wengi bila hata wao kujua. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema, huwapa neema wenyenyekevu. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kwa yoyote anayefanya kwa mashindano, manake hana unyenyekevu, manake ana kiburi ndani yake. Yoyote anayetenda jambo lolote kwa majivuno, yote anayejivuna, manake anajiona kwamba yeye ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Manake unyenyekevu haupo ndani yake. Na maandiko anasema kwenye Petro wa kwanza 5, Petro wa kwanza 5 kwamba Mungu wapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Na Petro wa kwanza 5:6 anasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu zote. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Cha kwanza kinachotangulia ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Alafu utakaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye atakuinua kwa wakati wake, yeye atakukweza kwa wakati wake. Watu wanaofanya mambo kwa kushindana hawana unyenyekevu ndani yao. Watu wanaofanya kazi kwa kufanya jambo lolote, huduma kwa majivuno, unyenyekevu haupo ndani yao na huwezi kufika mbali. Maana maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wenyenyekevu, bali huwapa upendeleo wenyenyekevu. Lakini wenye kiburi Mungu huwapinga. Na kwenye Zaburi, na kwenye Zaburi anasema kwamba kabla ya uangamivu kinachotangulia ni kiburi. Ni kiburi. Usifanye neno lolote kwa kushindana. Fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu amekupa, bila kuwadharau watu wengine, bila kujiona kwamba wewe ni mzuri zaidi kuliko watu wengine, bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine.
Na hii ni changamoto hata kwenye mwili wa Kristo, kwamba kuna mtu ana karama fulani, anaona watu wengine kama vile wafai, anataka wengine wote wawe, na sio kwamba anataka wote wawe kama yeye, na wala hataki wengine wote wawe kama yeye, anataka aendelee yeye awe yeye peke yake, ili aendelee kuwadharau wengine vizuri zaidi, aendelee kuwadharau wengine vizuri zaidi. Lakini Mungu anachotaka kutoka kwetu kwamba tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Mashindano hayatakiwi kuwepo kwenye mwili wa Kristo. Majivuno hayatakiwi kuwepo kwenye mwili wa Kristo. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani kwenye eneo fulani. Wewe fanya kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Fanya kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ameachilia kwako. Na wala usiwadharau watu wengine. Na wala usividharau viungo vingine katika mwili wa Kristo kwamba vifai. Sasa msitende neno lolote kwa majivuno, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kwa yoyote anayeshindana katika mwili wa Kristo, manake hana unyenyekevu ndani yake, ana kiburi ndani yake, ana kiburi ndani yake. Yoyote anayefanya kwa majivuno, unyenyekevu haupo ndani yake. Huwezi kujivuna bila kujiona kwamba wewe ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Huwezi kujivuna bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Nasema bali kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora zaidi kuliko nafsi yake, kuliko nafsi yake. Kwa haijalishi wewe unajiona ni mzuri kiasi gani, haijalishi wewe unajiona kwamba ni bora kiasi gani, kama wewe ni mnyenyekevu utasema ni Bwana. Wakasema wewe kama wewe ni mnyenyekevu utasema kwamba ni neema tu ya Mungu, ni neema tu ya Mungu. Hutawadharau watu wengine, hutawahesabu watu wengine kwamba hawafai, hutajiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Na maandiko yanasema iweni watendaji wa neno, iweni watendaji wa neno, iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi yake, nafsi yako. Iweni watendaji wa neno. Sasa neno linatuagiza kwamba kila mtu amhesabu mwenzake, amhesabu mwenziwe kuwa bora zaidi kuliko nafsi yake. Sasa huwezi, kama una roho ya mashindano ndani yako, kama una roho ya majivuno ndani yake, maana yake una roho ya kiburi ndani yako. Na Mungu amesema kwamba huwapinga wenye kiburi, huwapinga wenye kiburi, huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu, bali huwapa neema wanyenyekevu. Unataka Mungu awe upande wako, unataka Mungu aachilie neema kwako, uwe mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu. Kanuni ya Mungu ya kumuinua mtu yoyote yule ni kwa yeye kujishusha, ni kwa yeye kunyenyekea. Kanuni ya Mungu ya kumshusha mtu yoyote yule, kumshusha mtu yoyote yule ni kwa yeye kujiinua, ni kwa yeye kujikuza, kujikweza. Watu kama hao Mungu huwashusha, Mungu huwashusha. Sasa Mungu wapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Msitende neno lolote lile, usifanye neno lolote lile kwa kushindana. Yoyote anayeshindana anataka kujiona yeye, aonekane yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine, aonekane kwamba yeye ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Simba na Yanga wanashindana, ni kutafuta yupi ni mzuri zaidi. Lakini tunapokuja kwenye mambo ya Mungu, Mungu hataki tufanye jambo lolote kwa kushindana. Mashindano siku zote huwa anatafuta yupi ni mzuri zaidi, yupi ni bora zaidi. Lakini tunapokuja kwenye mwili wa Kristo, tunapokuja kwenye mwili wa Kristo, Mungu hataki tuwe na mashindano. Mungu anataka tuwe wanyenyekevu. Mungu hataki tutende jambo lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Tunaona jinsi ambavyo Simba na Yanga wakicheza, Simba ikishinda, jinsi ambavyo wanavyojivuna hao washabiki wa Simba wanavyojivuna. Lakini Mungu hataki tufanye jambo lolote lile kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Mtu mwenye majivuno hana unyenyekevu. Mtu anayefanya kwa kushindana hana unyenyekevu. Mashindano siku zote yanalenga kutafuta yupi ni bora zaidi. Lakini maandiko yanasema kwamba kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Watu wengi wanapenda kuonekana kwamba wao ni bora zaidi. Watu wengi wanapenda kuonekana kwamba wao ni wazuri zaidi. Mungu anachukizwa na watu.
Mungu hataki ujione kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Ukishaanza kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine, utaanza kuwadharau watu wengine, utaanza kutowathamini watu wengine. Lakini Mungu anachotaka kutoka kwako, umhesabu kila mtu kwamba ni bora zaidi kuliko nafsi yako mwenyewe, kuliko nafsi yako mwenyewe. Mwili wa Kristo ni viungo vingi, lakini havitendi kazi moja. Lakini kila kiungo ni cha muhimu, kila kiungo ni cha thamani. Usitamani kila mtu awe kama wewe. Kutamani kila mtu awe kama wewe au kujiona wewe ni mzuri zaidi ni sawa na kutaka mwili kwa jinsi ya kibinadamu, mwili uwe kitu kiungo kimoja, kwamba mwili wote iwe ni kichwa. Sasa kama mwili wote ni kichwa, mfano tu, kama mwili wote ni kichwa, kutembea hicho kichwa kitatembeaje? Hicho, au kama mwili wote ni jicho, kunusa kutakuwa wapi? Kuongea kutakuwa wapi? Kusikia kutakuwa wapi? Mwili wa Kristo ni viungo vingi, lakini kila kiungo ni cha thamani, kila kiungo ni cha muhimu. Paulo, inawezekana huko kwa Wafilipi watu walikuwa wanafanya kwa kushindana, inawezekana watu walikuwa wanatenda mambo mengi kwa majivuno. Akasema msitende neno lolote kwa majivuno wala kwa mashindano. Anayeshindana hawezi kumhesabu mwenzake kuwa ni bora zaidi. Anachotaka, anataka aonekane kwamba yeye ni bora zaidi, anataka aonekane kwamba yeye ni mzuri zaidi. Anayejivuna huwezi kujivuna bila kuwaona watu wengine, bila kujiona wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Na maandiko yanasema kila mtu, narudia tena, maandiko yanasema kila mtu. Kila mtu inamaanisha kila mtu. Wewe ni mtu unanisikia, wewe ni mtumishi unanisikia. Maandiko yanakuagiza kwamba muhesabu mwenziwe, umhesabu mtumishi mwenzako kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yako, kuliko nafsi yako, kuliko nafsi yako. Na kama wewe unajiona ni bora zaidi kuliko watu wengine, tambua kwamba kiburi kiko ndani yako. Maanake watu wenye maisha wanaofanya kwa kushindana na majivuno hawana unyenyekevu. Na ndio maana maandiko baada ya kuzungumzia habari ya kushindana na majivuno, anazungumzia kwa habari ya unyenyekevu, kwamba msitende neno lolote hilo kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Mtu anayeshindana hana unyenyekevu ndani yake. Mtu anayejivuna hana unyenyekevu ndani yake. Na maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi, huwapa neema wapendekevu. Unataka Mungu akuinue kwenye utumishi wako? Nyenyekea. Nyenyekea na muhesabu mtumishi mwenzako kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yako. Vihesabu viungo vingine katika mwili wa Kristo kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yako, kuliko nafsi yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya, na mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Na kama kuna mbegu yoyote ya kiburi ndani yako, hiyo mbegu na ife katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moyo wa uvumilivu na uumbike ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya uvumilivu na itawale maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo roho ambayo inakufanya uone watu wengine kuwa si bora na ikuondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, achilie unyenyekevu ndani yako, achilie neema ndani yako ya kumhesabu kila mtu kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moyo wa unyenyekevu na uumbike ndani yako katika jina la Yesu, jina lenye nguvu. Amen.